Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha mahali hapa kwa ajili ya kwenda kuanza kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Hivyo ninakuomba mahala ulipo uweze kuandaa Biblia yako karibu na daftari yako, ili tunapoanza usomaji huu wa Biblia na wewe unafuatilia kwa kusoma kwenye Biblia yako, na ile mistari ambayo itakuwa inakugusa sana moyoni, hakikisha unaiandika pembeni au chorea mstari. Jipe nafasi ya kuirudia tena kuisoma na kujiombea neema ya kuishi zaidi katika hayo maandiko. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa nafasi kwenda kulisoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utuwezeshe tuweze kusoma na kuelewa. Neema yako itushukie na upendo wako na nguvu zako, ili kila mmoja aliyoko hapa aweze kujengwa na kuimarishwa kwa neno lako ile lenye nguvu. Tunaomba Bwana usimame pamoja na sisi ili maandiko haya yaendelee kujengeka ndani yetu katika sifa na utukufu wako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Leo tunaendelea na kitabu chetu kizuri tulichokianza jana, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ikiwa ni kitabu cha kisheria katika Biblia na ni moja ya vitabu vitano vya Musa, na hiki ndiyo kitabu cha tano kinaitwa Kumbukumbu la Torati, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 3 na sura ya 4, ambapo katika sura ya 3 tutasoma kwa habari ya ushindi juu ya ufalme wa Ogu. Pia tutaangalia kuigawa nchi ya Gileadi na baadaye tutasoma juu ya ombi la Musa. Katika ile sura ya 4 tutaenda kusoma kwa habari ya kipaji cha Torati. Pia tutasoma ufunuo huko Horebu, na pia tutasoma kuhadhirisha dhidi ya kuabudu sanamu, kuhadhirisha dhidi ya kuabudu sanamu. Pia tutasoma ajabu la kuwa taifa teule. Pia tutasoma nyongeza miji mitatu ya makimbilio ng'ambo ya Yordani, na tutamalizia kwa kusoma hotuba ya pili ya Musa. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 3. Ndipo tukageuka tukakwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana huko Edrei. Bwana akaniambia, usimwogope, kwa kuwa nimemtia mkononi mwako, yeye na watu wake wote na nchi yake. Nawe utamtenda mfano wa ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akikaa Heshboni. Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu, na Ogu mfalme wa Bashani na watu wake wote, tukampiga asisaziwe chochote. Tukatwaa miji yake yote wakati huo, hapakuwa na mji tusiotoa kwao, miji 60, nchi yote ya Argobu, ndiyo ufalme wa Ogu ulio katika Bashani. Miji hiyo yote ilikuwa yenye maboma marefu na malango na makomeo, pamoja na miji isiyokuwa na maboma mingi sana. Tukaiharibu kabisa, kama tulivyomfanya huyo Sihoni mfalme wa Heshboni, kwa kuharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu, pamoja na wanawake na watoto. Lakini wanyama wote wa mji na nyara za miji tulitwaa kuwa mawindo yetu. Tukaitwaa na nchi wakati huo katika mikono ya hao wafalme wawili wa Waamori waliokuwa ng'ambo ya Yordani, tokea bonde la Arnoni mpaka kilima cha Hermoni. Na hiyo Hermoni Wasidoni huiita Sirioni, na Waamori huiita Seniri. Miji yote ya nchi tambarare na Gileadi yote na Bashani yote mpaka Saleka na Edrei, nayo ni miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho, je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa mikono 9, na upana wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Na nchi hiyo tuliitwaa ikawa milki yetu wakati huo, tokea Aroeri iliyo kwenye bonde la Arnoni, na nusu ya nchi ya milima ya Gileadi, na miji iliyokuwamo niliwapa Warubeni na Wagadi. Na nchi ya Gileadi iliyobaki Na Bashani yote, maana huo ufalme wa Ogu niliwapa nusu ya kabila ya Manase, nchi yote ya Argobu, nayo ndiyo Bashani yote, na nchi hii yaitwa nchi ya Warefai. Yairi mwana wa Manase alitwaa nchi yote ya Argobu hata mpaka wa Geshuri na wa Amaki, akaziita nchi hizo Hawoth Yairi kwa jina lake mwenyewe hata hivi leo, maana hizo nchi za Bashani. Na Makiri nilimpa Gileadi. Na Wareubeni na Wagadi niliwapa tokea Gileadi mpaka bonde la Arnoni, katikati ya bonde na mpaka wake, mpaka mto wa Yaboki, nao ni mpaka wa wana wa Amoni. Na nchi ya Araba nayo, na mto wa Yordani na mpaka wake, tokea Kinerethi mpaka bahari ya hiyo Araba, nayo ni bahari ya chumvi, chini ya matelemko ya Pisga upande wa mashariki. Nikawaamuru wakati huo, nikawaambia, Bwana Mungu wenu amewapa ninyi nchi hii muimiliki. Basi vukeni ng'ambo wenye silaha mbele ya ndugu zenu wana wa Israeli, nyote mlio mashujaa. Lakini wake wenu na watoto wenu na wanyama wenu wa mji, na wajua kwamba mna wanyama wengi, na wakae katika miji yenu niliyowapa. Hata Bwana awapumzishe ndugu zenu kama ninyi, nao pia waimiliki nchi wapewayo na Bwana Mungu wenu ng'ambo ya Yordani. Ndipo mtakaporudi, kila mmoja aende katika milki yake niliyowapa. Nikamwamuru Yoshua wakati huo, nikamwambia, macho yako yameona yote aliyowatenda Bwana Mungu wenu wale wafalme wawili, navyo ndivyo atakavyoutenda Bwana kila ufalme huko uvuki yako. Msiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Yoshua, umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye. Basi tukakaa katika bonde lililoelekea Beth Peori. Mlango wa 4. Na sasa, ee Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori, maana wote waliomfuata Baal Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyeni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima. Mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka katika moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Bali Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tanuru ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake, kama mlivyo leo hivi. Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordani, na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani, bali ninyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudiza mbingu na nchi hivi leo, kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila, mtakapopelekwa mbali na Bwana. Na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Na wakati uwapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hatakukosa wala kukuangamiza, wala hatalisahau agano la baba zako aliyowapia. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia, wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine, kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu?
Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi, kama ilivyo leo. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa, wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Ndipo Musa akabagua miji mitatu ng'ambo ya Yordani upande wa matokeo ya jua, ili kwamba amuaye mtu apate kukimbilia huko, amuaye jirani yake pasipo kujua, wala hakumchukia tangu hapo, ili apate kuishi akimbiliapo mmojawapo miji hiyo. Nayo ni hii: Beseri ya barani iliyo katika nchi tambarare kwa Wareubeni, na Ramothi iliyo Gileadi kwa Wagadi, na Golani iliyo Bashani kwa Wamanase. Na Torati Musa aliyowawekea wana wa Israeli ni hii: Haya ndiyo mashuhudizo na amri na hukumu Musa alizowaambia wana wa Israeli walipotoka Misri, ng'ambo ya Yordani, katika bonde lililoelekea Beth-peori, katika nchi ya Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akikaa Heshboni, ndiye aliyepigwa na Musa na wana wa Israeli walipotoka Misri. Wakaishika nchi yake ikawa milki yao, na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani, ndio wafalme wawili wa Waamori waliokuwa ng'ambo ya Yordani upande wa matokeo ya jua, toka Aroeri iliyo juu ya ukingoni pa bonde la Arnoni hata mpaka mlima wa Sioni, nao ndiyo Hermoni, na Araba yote iliyo ng'ambo ya Yordani upande wa mashariki, hata mpaka bahari ya Araba chini ya matelemko ya Pisga.